Katika darsa yetu ya jana tulizungumza kuhusu tukio la kuuawa kwa Imam Ali, lakini kabla ya hapo tulizungumza mwanamke mtukufu Fatima bintu Asad ambaye aliingia katika Al-Kaaba akajifungua mtoto ambaye ni Imam Ali, kama ambavyo Al-Mas'udi anaeleza katika kitabu chake Muruju Adh-Dhahab, na pakatajwa kwamba ndio mwanadamu pekee aliyezaliwa katika Al-Kaaba, nyumba iliyobarikiwa yenye baraka nyingi. Alafu tukaona roli ya mwanamke mwingine katika kuuawa Imam Ali, Qatami, mwanamke katika familia ya Makhawarij ambaye Abdurrahmani ibn Muljim al-Muradi alipotaka kumuoa alimpa sharti la mahari ampe dirhamu 3000 wa qatlu Ali ibn Abi Talib, na kumuoa Imam Ali. Jana tulilokeza kidogo hayo mpaka kuuawa kwa Imam Ali, lakini tulisema kwamba kilichotokea zama za Imam Ali ni fitna kubwa, fitna kubwa sana iliyopasua Waislamu. Imam Ali akapigana vita vitatu vya Siffin, vya Jamal, vya Nahrawan, na vita hivi vyote ni Waislamu kwa Waislamu wamepigana, subhanallah, na wameuana wengi sana. Katika vita vya Nahrawani ndio vita vya Imam Ali na Makhawarij. Makhawarij walijitenga na Imam Ali, wanaitwa Makhawarij kwa sababu kharaju ala imami zamanihim, walitoka nje ya taa ya imamu wa zama zao. Ulama wengi wameandika matukio katika zama za Imam Ali na fitna, ilikuwa fitna kubwa sana. Sasa wale ambao walitoka katika taa ya Imam Ali, makhawariji, walikuwa wakijadili kila kitu, wakimhoji imamu, wakimkataa. Ndio tukasema fitna ikiingia kila kitu mtu anaweza kuhesabiwa mpaka hatua zake akitembea zikajadiliwa. Sasa fitna ishaingia, sio? Sasa imagine hawa sasa hawamjui Imam Ali. Akasema maneno mazito sana, yako katika vitabu vya Waislamu. Miongoni mwa wanaonukuu maneno yake ni Abil Hadid katika sharhi yake ya Nahjul Balagha, na huyu ni katika maulama wa zamani kidogo, aliishi zama za Banul Abbas, amezaliwa mwaka 1190 AD. Alikufa, kwa wale waliofuatilia historia tukizungumza hapa, alikufa mwaka 1258. Mnakumbuka 1258 tumezungumza mambo gani? Tulizungumza habari za Wamongoli kuingia Baghdad na nini, sio? Alafu 1300 ni zama alizoishi nani? Ibn Taymiyyah. Tizama hichi kipindi kisome. Ibn Abil Hadidi huyu bwana madhhabu yake ni Shafi'i, lakini alikuwa ananasibishwa na I'tizali al-Mu'tazili. Ikhtilafu kubwa zimetokea kwamba alikuwa ni mshia sio mshia, pakijadiliwa kwamba alikuwa ni katika mashia au si katika mashia. Ulamai wa kishia wanasema si mshia, na taban hakuwa mshia. Ibn Kathir ni katika watu wanaoamini kwamba alikuwa ni huyo Abu Hamid al-Mu'tazili, huyu alikuwa ni mshia, japo hajamvunja, hajambomoa, hajamsema vibaya, anamsifu kwamba alikuwa ni mtu mwenye thamani sana, ni mtu mwenye ilmu sana, lakini alikuwa ni Rafidhi. Sababu ni kwa sababu katika vitabu vyake maarufu ni sharhi yake ya Nahjul Balagha. Yeye amefanya sharhi katika Nahjul Balagha, ni katika vitabu 10 takriban 16 alivyoandika. Katika vitabu mashuhuri ni sharhi yake ya Nahjul Balagha, na ni kitabu mashuhuri sana ambacho wamesoma baadhi ya ulama wakamfahamu ni nani Imam Ali. Katika mambo anayoyanukuu ni maneno ya Imam Ali akizungumza dhidi ya makhawarij. Tukimsoma Imam Ali katika fitna alizoishi, tujisome na sisi Waislamu leo hii kimataifa, kitaifa na kieneo, kwa sababu aliishi wakati mgumu. Yeye Imamu Ali alipokuwa katika vita vya Jamal, mnafahamu vita vya Jamal, nani alikuwepo? Alikuwepo Bibi Aisha na baadhi ya masahaba wanapigana nani? Imamu Ali. Imamu Ali akawashinda. Ile tu kuwa Imamu Ali amewashinda, hakuchukua mateka katika wao wala hakuchukua ngawira, tayari makhawariji tatizo hilo. Ah bwana, kama makafiri kwa nini tusingechukua nani ngawira na tusinge mateka? Na kama ni waumini na ni Waislamu, kwa nini tumepigana nao? Unaona hoja zinavyotengenezwa? Yaani kama hao tuliopigana nao makafiri, kwa nini hatujachukua ngawira wala mateka? Na sisi tumewashinda. Na kama hao tuliopigana nao ni Waislamu, hawafai tuchukue ngawira zao wala mateka katika wao, basi kwa nini tumepigana nao? Ni katika hoja waliojenga, katika hoja tatu ambazo Ibn Abbas alipotumwa alikwenda kuzitengua. Lakini nataka muelewe walikuwa na misimamo gani. Imam Ali anawaelezea vipi? Anasema hivi, ayuhal qaum, anawaambia enyi watu. Hawa wamejitenga na Imam Ali, sio? Na wameamua wako tayari kupigana naye vita. Imam Ali hataki, na aliamini kwamba tusipigane, labda waanze wao. Akaamua amtume Ibn Abbas akazungumze nao. Katika hoja walizozijenga ni hizo hoja tatu. Sitaki, yani zote tukizielezea zinahitajia muda. Ibn Abbas kabla hajaenda alivaa nguo nzuri maridadi, na taban kihistoria inasemekana Ibn Abbas alikuwa akijipenda. Waswahili wanasema anajipenda, sio? Yani alikuwa anavaa vizuri, alikuwa anapendeza, anavutia Ibn Abbas. Hata katika kisa inasemekana kuna mtu alimkuta katika kioo Ibn Abbas akijitengeneza vizuri, akijiweka, akamwambia wewe unafanya hivi, hata wewe Ibn Abbas? Akamsomea aya za Qur'an. Akamwambia kwamba kwani wewe vipi, unaonaje kuhusu mke wako akipendeza? Anasema ahlan wa sahlan, mke lazima apende. Akamwambia Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bil ma'ruf, kwamba wana haki hawa kama ambavyo wana wajibu. Kama unapenda mkeo apendeze, na yeye pia anapenda kuona mume aliopendeza, sio? Na yeye ni alim katika Qur'ani, Ibn Abbas. Imam Ali alimtuma kwa makhawariji Ibn Abbas, akawaambia, lakini alivaa mavazi mazuri kutoka Yemen. Yemen ilikuwa inajulikana kwa mavazi mazuri. Ni kama sisi zamani hapa unasema nataka kiatu lakini cha Italy. Zamani ukivaa kiatu cha Italy ndio maridadi, sio? Kwa wale wa zamani tukiwa wadogo wanasema amevaa kiatu lakini amenunua Luxman, sio? Wakati huo umevaa cha Luxman ndo kiatu kisawa sawa, lakini vingine vipo vingi tu, lakini cha Luxman haiwezi kuvaa kila mtu, sio? Bado ukitoka ukanunue bora, viatu vya bora, sio? Sasa Yemen inafahamika kwa nguo nzuri. Maksudi akavaa nguo za Yemen, kitambaa kizuri, nguo nzuri. Na baadhi ya ulama wa Ahlus Sunna wanasema alivaa maksudi, anajua tabia zao watamhoji, ili awafundishe vile vile hata katika jambo dogo kama lile. Kufika wakamwanza, na alikwenda wakati wa chakula cha mchana, watu 6,000. 6,000 sio watu wachache jamaa. Vitabu vyote vinasema vya Waislamu 6,000. Akiingia pale, kwa sababu Imam Ali alimwambia tahadhari bwana, mimi nakuhofia. Akasema hapana, usiwe na wasiwasi, kwa sababu Imam Ali aliona huyu anaweza kupoteza maisha, lakini yeye akaamua hapana, hakuna wasiwasi, akaenda. Kufika walimpokea tu, kamwambia kwamba tunaona umependeza bwana, lakini ile lugha walioitumia umependeza ilikuwa wanamtia kasoro na dosari kwa kuvaa vizuri. Tazama fitna ikiingia, sio? Oh, unaona ulivyopendeza nini nini. Alipoambiwa vile akasema mnanitia dosari kwa mavazi yangu. Wallahi mimi nimemuona mtume akivaa nguo nzuri sana na maridadi sana, na hii ni ushahidi kwamba mtume alikuwa akivaa vizuri.
Na zuhudi sio kuvaa ovyo ovyo Muislamu. Akawasomea aya akasema ndio ikashuka aya, khudhu zinatakum inda kulli masjidi, mapambo yale, na Mtume akiamrisha misikiti ipendeze, inukie vizuri, kwa hadithi inayopokelewa na Waislamu wote kwamba misikiti ipendeze, inukie vizuri, iwe maridadi. Lakini Mtume alikuwa anatumia atib, manukato. Tabia ya Mtume, si nyie mnasoma hadithi al-Kisa, ashumu inda kiraihatan tayyiba, ndio hiyo. Kwa hiyo akatengeneza hoja, qul man harrama zinata Allah, mpaka mwisho wa aya. Kisha akamwambia sasa unataka nini kwani wewe? Akamwambia mimi nimekuja hapa niwaulizeni nyie mnataka nini kwa masahaba, kwa sababu inasemekana katika wale wote hapakuwepo masahaba, lakini huku upande wa Imam Ali kuna masahaba bado wa Mtume. Mnataka nini kwa masahaba Muhajirina na Ansari na kwa Ibnu Ammi Rasulillah na mkwe wake? Wakamwambia sisi tuna hoja tatu. Akamwambia lakini hizo hoja tatu mkizitoa mkiwajibu mtavunja msimamo wenu. Wakasema tuko tayari. Taban tumesema tunadokoa tu kisa, na wapeni mwisho wa kisa kwamba ukweli ni kwamba alipojibu zile hoja 2000 walikatika wakaungana na Imam Ali. Lakini Imam Ali ndio yale maneno ya Arabu, arsil hakiman wala tusi, mtume mwenye busara na wala usimwagize. Kwa lugha ya Waswahili usimwagize chochote. Yaani ukimtuma mwenye busara anajua la kufanya bila kuagizwa. So alijua ana ilmu, ana maarifa, anaweza kujibu. Wakatoa hoja zao, miongoni mwa hoja ni hizo. Vipi bwana, kwa nini sisi tumepigana na jamaa katika Jamal, alafu tumewashinda, alafu hatujachukua ngawira wala hatujateka, hatujawachukua mateka? Vipi bwana, kwa nini? Kwa nini hatufanyie namna hiyo? Ndio lugha zetu, sio? Alafu wakatengeneza hoja kwamba kama wale ni Waislamu tuliopigana nao, kwa nini tupigane nao? Kama ni Waislamu haifai kuchukua ngawira wala kuwateka, ilikuwaje tupigane nao? Haya, kama ni makafiri, kwa nini hatujachukua ngawira na kuchukua mateka? Ibn Abbas katika kujibu aliwaambia, jamaa, sawa, mimi nimekubaliana na nyie, lakini mnaonaje lau mngemteka Ummul Mu'minina Aisha, ingefaa mfanyie yale mnaowafanya kwa mateka wengine? Anataka kuwaambia kwamba tunapigana nao ni Waislamu kweli, lakini kuna tuwachukue mateka, alafu mkishamchukua mke wa mtume mateka mfanyeje? Na wanawake waliokuwa wakichukuliwa mateka wanafanyaje? Na mkisema kwamba sio Ummul Mu'minina, nyie mmekufuru, sio mama yenu. Akasoma aya kwamba na wake zake ni mama zenu, kwa hiyo mlitaka tumteke. Akaweza kuvunja ile hoja. Lakini katika hoja waliojenga, sikilizeni vizuri, kwamba kwa nini umeondosha jina Amirul Mu'minin wewe? Yani Imam Ali umekataa kujiita Amirul Mu'minin. Kwa hivyo kama huyo Ali sio Amirul Mu'minin, basi ni Amirul Kafirin. Wewe umekataa Amirul Mu'minin, sasa wewe ni nani? Ibn Abbas akamwambia, sasa sikilizeni, mimi nitawajibuni majibu mnayoyataka. Hivyo hivyo. Akamwambia Mtume katika Sulhul Hudaybiyah alipokaa na jamaa makufari wa Kikureishi, akamwambia Ali, andika, andika makubaliano yetu. Hadha ma ahada Muhammadun alayhi Muhammadun Rasulullah. Haya ndio anayoahidi katika makubaliano haya, Muhammadun Rasulullah. Wale wakamwambia hivi, ingekuwa tunaamini wewe ni Rasulullah tusingepambana na wewe. Wewe Rasulullah vipi? Hatukuamini sisi, ndio maana tunapigana na wewe. Mtume akamwambia Ali, futa Rasulullah. Hadha ma ahada alayhi Muhammadun ibn Abdullah. Sasa nani alikuwa bora? Alikuwa ni Rasulullah au ni Ali? Wakasema ni Rasulullah. Kama Mtume alifuta Rasulullah. Imam Ali kusema kwamba asiitwe Amirul Mu'minin ni tatizo, kayaanza Mtume, lakini kwamba Mtume hakuwa Rasulullah, alikuwa Rasulullah. Hii haizuii pia yeye kuwa ni Amirul Mu'minin. Kwa hiyo akavunja hoja hiyo.
Lakini hoja yao kubwa ilikuwa katika masala ya kwamba huyu Ali ibn Abi Talib anatuwekea watawala na mahakimu wanadamu, ili hali inil hukmu illa lillah, hukumu na utawala ni wa Mungu tu. Yani kuna watu wanakataa viongozi, wanakataa ulama, alafu ukimuuliza kwani wewe ni alim? Sio alim, hata kwendaje? Sasa tumeelewana eh? Unakataa kuwepo na mahakimu, kuwepo na watawala, ukisema hukumu ni ya Mungu. Haya, Mungu atakuja mwenyewe atoe hukumu. Ibn Abbas akasoma aya nyingi za Qur'an, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Pakiwepo na tatizo baina ya mume na mke, leteni hakimu katika binadamu watoe hukumu, sio? Na aya nyingi za Qur'an zinataka pawepo na watu wa kutoa suluhu, wa kutoa hukumu katika wanadamu. Lakini hizi ndizo hoja walizozitengeneza, ikawa ni fitna kubwa. Ibn Abbas akaweza kuvuna katika 6,000 2,000, wote wakarudi kwa nani? Kwa Imam Ali. Na vita vilivyopigana Imam Ali akashinda. Watu waliouawa katika watu wa Imam Ali hawakufika hata 10 Makhawariji. Namaliza mazungumzo yetu kwa maneno ambayo yako katika Nahjul Balagha, lakini haya nimeyachukua katika sharhi ya Nahjul Balagha ya Ibn Abil Hadidi Al-Mu'tazili, kwamba Imam Ali alishawahi kuambia wafuasi wake. Sasa lile jeshi lake Imam Ali liliingiwa na fitna wakati wa kutaka kupigana na Muawiya, fitna kubwa ajabu. Na sisi tujipime sana, haya maneno muhimu sana tuyasikilize jamaa. Imam Ali sasa anazungumza na jeshi lake, watu wake, anawaambia ayuhal qaumu, enyi watu, ashahidatu abdanuhum, nyie watu, nyie watu wangu, nyie ambao miili yao imehudhuria, mpo na mimi, alghaibatu anhum uquluhum, lakini akili zenu hazipo. Wanaambiwa hawa ni nani? Wafuasi wa Imam Ali, eh? Jeshi lake analiambia hivi, almukhtalifatu ahwauhum, watu ambao hawa zao matamanio yao tofauti tofauti, anwai, hawana msimamo, hawana istiqrar. Almubtala bihim umarauhum, nyie watu ambao anayekutawaleni kiongozi wenu amepewa mtihani kwenu, maanake hamumpokei, hamumkubali, na ni kiongozi wenu. Ndio yale niliyoyadokeza jana. Akawaambia sahibukum yutiu Allah, sahibu yenu, yani mimi Imam Ali, sahibu yenu anamtii Mungu, yani mimi Imam Ali namtii Mwenyezi Mungu. Wa antum ta'sunahu, lakini nyie wafuasi wangu mnaniasi. Maneno ya Imam Ali. Kisha akasema hivi, wa sahibu ahli Sham, na yule sahibu ya watu wa Sham, yani Muawiya. Watu wa Shamu, Muawiya ni sahibu yao, sio? Yasi llaha wa hum yuti'una, anamwasi Mungu lakini wao wanamtii, wanamtii. Lawadadtu wallahi anna Muawiyata sarafani bikum sarfa dinari bidirham, natamani wallahi lau Muawiya angefanya biashara ya na mimi kama vile biashara ya dirham na dinar, tukabadilishana. Imam Ali anasema hivi, mimi nimpe watu wangu alafu yeye Muawiya anipe watu wangu, katika masala tu ya utii wa kiongozi. Umeelewana? Kisha sio tubadilishane mtu mmoja kwa mmoja, hapana. Imam Ali alikuwa na khiari ya namna hii, anasema hivi, fa akhadha minni asharatan minkum wa atani rajulan minhum, niko tayari kumpa Muawiya 10 katika nyie, yeye anipe mmoja tu. Ah jamaa, yani Imam Ali alikuwa tayari kufanya biashara, atoe watu wake 10 apewe mmoja tu. Na nani? Na Muawiya. Kwa sababu gani? Jamaa wanamtii Muawiya na yeye anakosa hilo kwa watu wake.
Akiwaamrisha kupigana vita wanasema joto, akiwaamrisha wakati wa baridi wanasema baridi sana. Hawako tayari kutoka kupigana. Vile vile ilivyokuwa kwa Imam Hasan baadaye, ndo akasema inni ara amami ashbahan la ruha fiha, mimi naona mbele yangu miili ambayo haina roho. Yani wale watu wake ni sawa sana miili ambayo haina roho. Wa arwaha bila ashbahi, na mnaziona roho bila miili. Hatta salatukum wa ibadatukum ghairu dhati aidin alaikum, hata ibada zenu na sala zenu hazina mrejesho kwenu, yani haziwaathiri. Hawa ni watu wa Imamu Ali. Naimuna wa antum aiqadhun, nyie mmelala lakini mko macho. Maneno ya Imamu Ali, mmelala lakini mko, anayewatizama naona mko macho, lakini kwa hakika hamna wai, nyie mmelala. Kwa sababu anayelala huwa hana ufahamu wa kile kinachojiri mbele yake. Kisha anasema la tasmauna wala tantiquna, hamsikii wala hamsemi, kwa maana hamsikii la kheri mkalipata wala hamsemi la haki. Kuna haja ya kumsoma Imam Ali maisha aliyoishi na fitna zilizotokea, na hasa wafuasi wa Ahlul Bait, lakini nao Waislamu wote duniani wanatakiwa wasome, waelewe mambo yaliyotokea, kwa sababu haya maneno Imam Ali anawaambia nani? Watu wake, wafuasi wake. Ndio maana alipotokea mtu akawazungumza maadui zake vibaya, akawatoa katika dini, Imam Ali alikataa, akasema la, wale ni ndugu zetu, ikhwanuna baghau alaina, ni ndugu zetu lakini wamevuka mipaka tu. Haya, sisi tukigombana, kuna wafuasi wa Ahlul Bait wakigombana, tusi kubwa la kumwambia mwenzake, anamwambia Yazidi yule, yule Muawiya yule, na wengine wanamtoa kwenye dini kabisa, sio? Kwa hivyo haya ni katika mambo ambayo tunatakiwa tujifunze katika siku hizi za Imam Ali. Nasalullah al-auna wa tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.